Ni kweli tunamshikilia mfanyabiashara huyo na dereva wake kwa kosa la kuchoma gari moto kwa lengo la kujipatia faida, lakini pia tunawashikilia kwa makosa ya kutoa taarifa za uongo kwa watu watumishi wa serikali. Ni kwamba usiku wa kuamkia tarehe 27 mwezi wa 7 majira ya saa 8 za usiku tulipokea taarifa kwamba kuna gari ambayo ni basi ambayo ilikuwa ikitoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, kwamba gari hilo limeungua moto baada ya kile kilichoitwa kwamba imejam brake, kisha moto ukaanza na ikawa inawaka moto. Sasa kama ilivyo taratibu zetu sisi jeshi la polisi, tukipokea taarifa tunashughulikia tukio hilo mara moja kwa kufika kwenye eneo la tukio. Sasa askari wangu ambao walikuwa karibu na hilo eneo ambalo ni eneo la Dakawa, kwa maana ni wilaya Mvomero, walifika pale ambapo ni eneo la Wami Ruhindo, pembeni mwa barabara inayokwenda Dodoma kutokea Dar es Salaam. Askari baada ya kufika kweli walikuta moto mkubwa ukiwa unawaka kwenye hilo basi. Kwa hiyo ikawa ni jitihada za kusaidia kwanza kufanya crowd control, kuzuia watu wasisogee pale, lakini ikatusaidia kwa sababu ilikuwa ni usiku wa manane, hakuna mtu ambaye aliweza kusogea pale. Kwa hiyo ikawa kazi kubwa ni kufanya traffic control, kuzuia magari yasiweze kupata shida. Kwa hiyo tukafanya hivyo, lakini pia tukawafahamisha wenzetu wa idara ya zimamoto na uokoaji ambayo na wenyewe mara moja walifika kwenye hilo eneo kisha kufanya kazi yao ya kuzima moto uliokuwa unawaka. Unanisikia mpaka hapo? Sasa baada ya kumaliza kuzima, sasa ndipo sasa kesho yake asubuhi tukaamua kufanya uchunguzi kujua sasa chanzo cha hiyo ajali na kujiridhisha. Lakini usiku huo dereva wa basi hilo ambaye alijitambulisha kwamba yeye ndio dereva alieleza kwamba alikuwa anakwenda Dodoma akitokea Dar es Salaam katika chuo cha CBE kwa ajili ya kuwachukua wanafunzi waliokuwa wamefunga na kuwapeleka mikoani kuwasafirisha. Kwa hiyo ndipo akakutana na hiyo ajali na akadai kwamba ametoka na yuko salama, na of course askari walimwangalia wakamwona yuko salama kabisa. Lakini pia alikuwa na kondakta wake na kijana mwingine ambao na wenyewe walitueleza kwamba na wenyewe wako salama, wamenusurika kwenye hiyo ajali ya moto kwenye basi. Sasa baada ya kufuatilia tukabaini kwamba tukapata taarifa na kufuatilia tukagundua hiyo gari haikuwa na chassis, hiyo gari haikuwa na engine, ni kwamba hiyo gari ilikuwa imeletwa pale kwa ajili ya kutimiza azma hiyo ya kuiunguza kwa moto. Lengo la kufanya kitendo hicho ilikuwa ni lengo lao ni huyo mfanyabiashara anadaiwa, kwa mujibu wa maelezo yake, anadai kwamba yeye alikuwa akidaiwa, hiyo gari ilikuwa ikidaiwa fedha shilingi milioni 200. Kwa hiyo walichoma moto ili kampuni ya bima inayohusika iweze kufidia kwa kulipa hizo fedha ili aweze kuepukana na hilo deni. Sasa hiyo kampuni iliyokuwa inamdai na hiyo kampuni ya bima, kwa sababu za kiuchunguzi sitapenda kuitaja, ila zinafahamika. Kwa hiyo tumemshikilia mmiliki wa hilo basi, dereva ambaye baadaye sasa akaamua kutueleza ukweli sasa wa kitu kilichotokea cha ukweli. Kwa hiyo wote tumewashikilia na tunakamilisha taratibu ili waende wakajibu mashtaka yao kwa haya mambo aliyoyafanya. Ili kusema kweli ni tukio jipya sisi kulitambua, lakini sasa hiyo inatupa kwamba tuamke sasa, tuanze kuangalia matukio yanavyoripotiwa sasa, twende kwa undani zaidi. Unaweza kukuta kuna watu wengine si waadilifu kama hawa wanadanganya. Kwa hiyo tumewashikilia, watafikishwa mahakamani, wako mahabusu, watafikishwa mahakamani wote wakajibu walichokifanya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.